10 wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi wa mkoa huo kujibu mashtaka sita likiwemo la kuchoma moto kituo cha polisi Mbingu wilayani Kilombero. Taarifa ya Jimmy Mengele inasomwa hapa studio.
Akisoma mashtaka yanayowakabili washtakiwa hao, wakili wa serikali Sande Hera amesema washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka sita ambayo ni kula njama ya kutenda kosa la kuchoma kituo cha polisi, kuchoma moto ofisi ya mtendaji wa kijiji cha Mbingu, kufanya mkusanyiko usio halali, kuharibu mali za kituo cha polisi na kuharibu nyaraka muhimu za kituo cha polisi. Washtakiwa hao wanaodaiwa kutenda makosa hayo Agosti 20 mwaka huu katika kituo cha polisi Mbingu wamefikishwa mahakamani hapo chini ya ulinzi mkali wa polisi, huku akiwataja watuhumiwa hao kuwa ni Aigeni Kikoti, Geoffrey Mwaikambo, Ramadhani Hussein, Mani Ambangile, Rodrick John na Salumu Mgala. Wengine ni Eliud Chumbula, John Pastori, Mesha Gideon na Janken John, ambapo walisomewa mashtaka hayo na wakili wa serikali Sande Heira na Edgar Bantulaki mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Agripina Kimaze. Wakili Heira amedai kuwa washtakiwa hao wameharibu redio za mawasiliano za polisi, pikipiki nne pamoja na samani za ofisi, vyote vikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 32 mali ya jeshi la polisi. Washtakiwa hao wamekana mashtaka hayo ambapo wote wamerudishwa rumande kufuatia ombi la wakili wa serikali la kutaka mahakama kuzuia dhamana za washtakiwa hao. Upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika ambapo kesi hiyo imehairishwa mpaka Septemba 14 itakapotajwa tena. Kisa Mwaipiana, Channel 10.